Kama serikali tunawakumbatia wale ambao ni wadau wetu ambao wanatusukuma, wanatusaidia kusukuma gurudumu letu hili la maendeleo, hasa upande wa elimu. Kwa hiyo nashukuru sana kuja kushuhudia kitendo ambacho kitakachofanywa cha kukabidhi vifaa, lakini na pia kuisaidia hii shule yetu ya Kibugumo hapa Kigamboni. Naomba niseme asanteni sana kwa kuniona mimi niwe mgeni katika jambo hili. Lakini pia narudia tena kushukuru wazazi kufika, na nashukuru wanafunzi na wote tulio hapa kwa muda wenu huu wa leo, hasa siku ya mapumziko, kuungana pamoja na kushuhudia pia makabidhiano ya vifaa vinavyoletwa kwenye shule. Nimeambiwa kwamba shule hii mnakabidhiwa vitabu, mmepewa msaada wa madawati 100 kama sikosei, mmepakiwa rangi, shule sasa inaonekana vizuri sana. Aliyeamua kuweka hizi rangi ameblend vizuri, blue, green, black. Kwa hiyo shule iko so colorful. Lakini si hivyo tu, mmepokea pia na kompyuta ziko pale ili muendelee kujua kwamba dunia inasema nini. Msikae tu kwenye box lenu wenyewe mkaa mnaangalia mnafikiria mambo mengine, lakini mmepewa pia kompyuta. Lakini pia tunashukuru kwa sababu umeme umekuja sasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, umelisukuma hili na umeme umekuja jana na leo wao wanaendelea, na bado umesema wataendelea na wenyewe wataendelea kuhakikisha kwamba shule nzima hii ina umeme na itakuwa sasa ni shule ya kisasa na ya msingi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hayo. Lakini pia tuwashukuru sana Bango Sangho kwa kusaidia pia wananchi wetu kuja kufanya check up. Hilo ni muhimu. Wanafanyiwa check up ya kuona kama mtu ana matatizo, na kama ana matatizo basi ataelekezwa mahali pa kwenda. Kama binadamu, unajua wewe uko kama gari tu ambalo linatakiwa kwenda garage baada ya muda fulani. Kwa sababu tunafanya kazi sana, tunatembea, tunafikiria, tuna mawazo. Kwa hiyo tunaichosha ile engine yetu. Kwa hiyo madaktari wanatuambia tuwe tunafanya check up angalau mara moja kwa mwaka. Lakini sisi Watanzania desturi hiyo huwa hatuna. Tunaenda tukiwa tumeshazidiwa, tunaenda tukisikia tunaumwa sana. Sasa hii ni fursa mojawapo ya kuja kujiangalia afya zetu. Unaweza ukawa una kisukari, hujui kama unaumwa, lakini sasa siku unapopelekwa umeshazidiwa, sukari iko juu, presha iko juu, ukipelekwa umechelewa, unakufa. Alafu tunaambiana nini? Kapigwa jini yule. Lakini hamna jini, ni sababu tu ulikuwa huendi kujiangalia. Lakini pia sisi wakina mama tunahitaji pia tujiangalie sana. Tuna magonjwa mengi, hasa magonjwa ya kizazi chetu, upande wa kansa. Huwezi kujijua, usikii maumivu, lakini ni vizuri tukaende kujiangalia tukajua kwamba sisi tuko vizuri, kwa sababu sasa hivi kansa ya shingo ya kizazi imeenea sana hapa kwetu nchini. Kwa hiyo inabidi tuwe tunajiangalia sana, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yote. Mimi nawashukuruni sana Bango Sangho kwa hili, kwa sababu litawasaidia wananchi wetu kujua matatizo walionayo na kuweza kwenda kukimbilia hospitali. Lakini kama upande wa serikali, nitoe tu rai kwenu wazazi ambao sasa mna watoto. Sasa tuko katika utaratibu wa bima za afya, TIKA, CHF. Ni vizuri mtamwambia mhusika pale manispaa sasa apite katika kila kata na kuhakikisha wananchi mnajiandikisha hapo ili muweze kupata matibabu kwa urahisi, kwa sababu usipokuwa na fedha ukiumwa inakuwa ni janga pale nyumbani. Mwingine anasikia kabisa anahitaji kwenda hospitali, anaumwa, lakini kwa sababu tu hana pesa mfukoni, basi anasema basi ngoja tu mimi nitakula ule mtishamba, unapunguza homa, unapunguza kuuma kichwa. Badala ya kujitibu, badala ya kujisaidia, ndio unazidisha maradhi na tunapunguza nguvu kazi tulionayo.
Wilaya yetu ya Temeke inatakiwa ijenge madarasa 2891. Ni madarasa mengi. Madawati tunatakiwa takriban 28,000. Kwa hiyo ni madawati mengi, ni madarasa mengi. Kwa hiyo tunaomba leo, tunaomba ubalozi wa India, lakini pia tutaomba pia wadau wetu wengine wengi ambao wanaona kwamba wanaguswa na jambo hili la watoto kukaa chini. Nakumbuka wakati natembelea kwenda kuangalia madarasa, kwenda kuangalia watoto ambao wanaokaa chini katika shule zetu. Nilimuuliza mmoja ambaye alikuwa amekaa chini, nikamwambia wewe ukiwa mkubwa ukimaliza masomo unataka kuwa nani? Akaniambia mimi nataka kuwa injinia. Huyu ndoto yake haiwezi kufika akiwa anakaa kwenye mchanga. Ndoto yake lazima ipatikane akiwa anakaa kwenye dawati, dawati zuri na darasani. Hiyo tunaomba ndugu zangu wote tuguswe na hili. Kila mmoja aone mtoto huyu ana ndoto ya kwake ya kuwa mtu fulani, na ndoto hii ataipata tu akiwa amekaa mahali pazuri na akiwa anasoma mahali palipo pazuri. Kwa hiyo naomba tushikane mikono. Serikali na yenyewe inajitahidi, na wale ambao watakaoguswa basi watusaidie.